Ati umepata njia rahisi ya kuinvest, hutaki kuinvest na shamba sababu wewe uko na ngiri zako 20 unajiitaka investor. Yeah? Kazi yako ni kushinda kwa kasimu ukimonitor. That is why ati mnatuita millennials, mkituita hiyo ingine inaitwa aje? Inaitwa aje yenye iko mbele ya millennials?
X.
Yeah?
Generation X.
Ehe, Gen X, hiyo ingine ni baby boomers.
Baby Boomer.
Haya, ati mnatuita baby boomers, ati our thinking ni ya kama baby boomers, watu wenye tu walikuwa wana think old investment ways. Wacha nikwambie kitu, hakuna njia mzee ya kuinvest. Kuinvest ni kuinvest. Shida yako ni vyenye you are lazy. Sasa unasumbua babako akugawie shamba, ndivyo akikugawia shamba uuze, uende uwekelee kwa shares, uende uwekelee kwa shares. Lakini babako unafikiria alikuwa mjinga sana, akanunua akakugawia. Kama ni shares ungezikuta hiyo shamba yenye umeuza ukanunue shares. Kama babako alikuwa amenunua shares ungezikuta. You see, vitu zingine kama shares ni mzuri, lakini ujue hizo ni liquid. Watu wengine utasikia wakisema with the shares mtu akitaka tu kuliquidate inakuwa mara moja, shamba utaishi kuuza. Wacha nikuambie kitu, wewe ndiye mjinga. Shamba hainunuangi na mtu mwenye anaamka kuuza kesho, na shamba sio kitu ya kuuzwa sababu unataka school fees ya mtoto. Hapana, shamba ni kitu ununue shamba mbili. Unaona hao watu wenye unasikia Mheshimiwa Ndindi Nyoro akisema ati shamba tatu ni za nini? Hapana, ni sababu saa hiyo uko na pesa na zile pesa zenye uko nazo unaona haziwezi jenga nyumba. Sasa unanunua hizo shamba zinanyamaza hapo, ndivyo ile siku utajipanga vizuri, unauza moja unajenga moja. Na hata uangalie wale wazee wenye wanaonekana ni ukweli sio ati hawajachanuka sana, wenye wanakuwa na hiyo policy ya kusema wauze moja wajenge moja, hao wazee ndio wamebakisha pesa. Wenye walikuwa wajanja wa kusema tununue shares, waliuza shares wakalipa hospitali. Huwezi kuuza shamba ulipe hospitali. Waliuza shamba wakalipia watoto shukuru, waliuza nini? Shares wakalipia watoto school fees. Shamba huwezi kuuza ulipia watoto school fees. Shamba ni yenye inanunuliwa na mtu mwenye ako na akili. In fact, ukiona hujawahi nunua shamba, ujiweke kwa class ya wale watu wenye hawakuangi na akili. Andika pahali kama hauna shamba, sikuangi na akili. Sikuangi in bold and capitals. Sikuangi na akili kama hujawahi nunua shamba. Ati wewe unafikiria ati, wacha nikwambie, my uncles wote wenye waligawiwa shamba na my grandfather, wenye walijenga saa hii ndio wako sawa, wenye waliuza wakakuwa na kama hiyo tuplani wenye tuko nao saa hii wanaombaombaga kwa wale wenye walijenga. Ati na vyenye walikuwa wanasema ati investing ni njia mzee, ati mko na modern ways of investing. Ndivyo ushindage kwa kasimu ukimonita. Wewe acha ujinga wewe, kuja nikuuzie shamba na nikubadilishia title. Si mnasema shamba zangu hazina title, hizi ni nini? We,